Mlango mbona ulikuwa wazi hapa?
Mimi nikajua bado hujaamka mzee.
Ah, mlango ulikuwa wazi kabisa. Vipi?
Kama kawa.
Mbona saa hizi na hatujakubaliana hivi?
Kuna mambo hayajakaa sawa.
Msiba.
Hamna, sio msiba, sio msiba, sio msiba. Kuna changamoto tu ya kawaida.
Kodi.
Hapana, kodi pale bado miezi kama miwili hivi kodi. Kodi nilipa yenyewe.
Ah, kwa hiyo hiyo inapatikana hiyo. Hiyo inapatikana. Changamoto nini sasa?
Unajua kuna vitu vingine ukijiuliza mwenyewe, nikijipa majibu mwenyewe naweza nikakosea kwa sababu inaweza ikawa iko sahihi ila kwa upande wangu nikaona iko tofauti. Kwa sababu tunajua jinsia tofauti inaweza ikawa na mambo yake. Sasa unaweza wakafanya vitu ambavyo ni kwao ni sahihi, lakini mimi nikaona
Wanataka uingie kwenye hela ni?
hela ipi tena?
Ah, yale maongezi yako sijaelewa. Unaweza ukashangaa hivyo unaongea hivyo Musa, kumbe unataka uelekee kwenye hela. Hela sina. Yaani kama mambo ya hela acha. Acha kabisa. Siko sawa. Yaani wewe unaelewa kabisa, ndio maana kabla tulivyokubaliana sivyo. Yaani nakwambia mchongo ni Alhamisi jioni, unaona kuja sasa hivi Musa kweli?
Yaani hapa iko hivi.
Hela sina. Yaani kama hela utakuja kujifezesha bure, utaniambia changamoto zako sitakusaidia.
Hamna, sio issue.
Hela sina.
Yaani sio issue ya hela. Yaani wewe mke wangu unamjua? Yule mke wangu bwana yule. Kuna mambo fulani hivi anafanya nikaona ngoja nije kuchukua ushauri kwa sababu mwenyewe nimefikiria akaona akapumzika.
Ah, ushauri wa mahusiano sitaki. Ushauri wa mahusiano sitaki.
Ngoja, haijakaa vibaya sana.
Ushauri wa mahusiano sitaki Musa.
Haijakaa vibaya sana.
Musa, ushauri wa mahusiano mimi sitaki bwana. Musa, wewe yule mwanamke wako mlivyopatana mnajuana nyinyi, mlivyopendana mnajuana nyinyi mpaka mkaamua muishi pamoja. Alafu nyinyi na bila nguo, mimi nitaongea nini niwaelekeze?
Tatizo nisikilize issue yenyewe. Sawa, nisikilize. Unajua kuna vitu ambavyo havishauriki kwenye mahusiano. Kweli kabisa, hiyo inajulikana. Lakini kuna vitu vingine unaweza kumwambia ndugu yako, bwana hapa unafeli, hapa unafeli, hapa unafeli, hapa fanya vile.
Hakuna, yaani kwenye mahusiano hamna kitu ambacho naweza nikashauri mimi ukanielewa. Hilo swala hakuna. Labda tu kama unaamua kuongea nikusikilize sawa.
Lakini mimi si nimeamua kuja kuchukua ushauri kwako.
Haya, niambie.
Umeona? Kama nimeamua mwenyewe, unajua ikitokea kama unaona nifuata, unaanza kuniambia bwana mke wako nimeona kwa mganga anakuloga sio? Hapo ingekuwa kidogo tofauti. Lakini mimi ndo nimetoka nyumbani. Nimewaza kitu changu kule, lakini nikaona bora nije kufikisha na ndugu yangu niongezee hata uelewa kidogo. Kwa hiyo ina uwezekano mkubwa wa kusikiliza. Shona. Yule mwanamke wangu, sawa, ana changamoto. Changamoto zake sema nazivumilia muda mwingi, lakini naona kama kwa sababu
Eh.
yule mwanamke mwanangu huwezi amini, sijajua hata akakulia wapi.
Mafua kakulia wapi yani kijijini hapo?
Na bora hata yani kwa sababu watoto kijijini wengi si wanajua kupika.
Hao ndio kusema shemeji hajui kupika.
Mwanangu anatoa boko kweli, yani kupika ndo hajui kabisa.
Vile tunavyokulaga vile tunavyokujaga ni kina je anapikaga nani?
Yaani ukiona chakula kitamu pale mimi ndo nimekaa jikoni mwenyewe. Yaani demu wangu mimi akipika, kama usipoona chumvi basi utakuta mawe. Kama usipoona mapumba yale ya mchele. Sawa? Yaani utakuta hata chakula kina kiini hakijaiva. Yaani kama siku kimeiva lazima utakuta laini ni kama ugali lakini wali. Yaani kuunga mboga ndo hajui kabisa. Inafikia stage mpaka naenda kuchukua maharage sehemu ilishapikwa tayari. Nanunua kwa mama ntilie ndo naenda kula nyumbani.
Ndio jambo hatari sana. Sasa wewe kabla ya kuja kuniambia mimi hapo uliongea na nani na nani?
Mimi sijamwambia mtu yoyote kwa sababu unajua issue kama hizi hapa hizi sio za kuongea ongea kwa huyu kwa huyu kwa huyu kwa huyu.
Sasa ushaongea ongea kwa huyu kwa huyu kwa huyu, ushaongea.
Si nimekuja kuongea na wewe.
Ndio wewe tayari ushaongea kwa huyu kwa huyu kwa huyu. Wewe una uhakika gani kama mimi nitakaa nalo?
Wewe si rafiki yangu sasa.
Ndio una uhakika gani kama mimi nitakaa nalo? Vitu kama hivyo vya kwenye ndoa unatafuta wakubwa. Yaani hapo ungeongea na mshenga au ungeenda kuongea upande wa kwao, kama yuko mama yake, yuko shangazi yake, mnaongea nao, bwana wazee wangu, kuna moja mbili tatu, hivi vitu vimekaaje? Au wewe upande wako unaenda kumwambia mama mkubwa au dada zako kama wana busara, maana mimi ndio unawajua, kama wana busara ndio wanakaa naye wanamuelekeza. Inawezekana katika makuzi yake hakukuwa na mama, inawezekana katika makuzi yake hakusaidiwa chochote. Sijui unanielewa? Kwa hivyo hivyo vitu lazima ukae kama binadamu wa kawaida, uangalie stara ya mwenzio iko wapi. Wewe unapokuja kuniambia mimi hapa, Unahisi shemeji kupika. Sasa picha ya kwanza itakayokuja tu shemeji hajui kupika. Yaani hiyo picha ya kwanza itakayokuja kwenye sura yangu, shemeji hajui kupika. Na shemeji hajui kupika, kesho na kesho kutwa tumekaa, mtu anamzungumzia kwa uzuri, kumbe wewe ndio unapikaga vyakula vizuri. Ina maana lazima mimi nitamsema. Lazima nitamuongelea vibaya kwa watu. Yaani hilo lazima sitakaa nalo.
Yaani hapa mimi nimekuelezea wewe, sio kwamba umseme.
Wewe huwezi, yaani wewe tayari umetoa siri ya ndani kwako. Mtoto wa kiume hutakiwi kuwa hivyo, ndio maana unakuwa na kaba hii Musa. Hizo ndevu umebarikiwa za nini? Hizo ndevu umebarikiwa za nini? Yaani kama unaweza kuja kuniambia vitu vyako vya ndani kweli kabisa, imefikia stage unakuja kusema eti mkeo hajui kupika, ili mimi nigundue nini?
Yaani mimi sijakwambia.
Ungetafuta mtu sahihi wa kusema mimi binadamu kama binadamu wengine Musa, sisi watu tu wa kawaida, sisi sio kusema familia, kusema we ndugu yangu Musa, kesho na kesho kutwa tutakuja kukwazana, ili mimi nitaona wewe nitakutia fedhea vipi, ndo nitaanza kumzungumzia mkeo kwa mabaya ambayo wewe umenisimulia. Wewe unahisi vitu vya kuviongea kweli hadharani? Wewe ukiviangalia vitu vya kuongea hadharani hivi?
Mimi wewe nakuamini.
Usiniamini sasa, mimi mwenyewe sinajijua, kwa nini unaniambia nakuamini? Mimi mwenyewe najijua tabia zangu. Kesho na kesho kutwa mimi nitakaa nitamwanika mkeo. Kwa sababu huwezi jua kwenye story kuna kumaliza story. Alafu haya unanogesha vipi kijiwe ili uonekane wewe unajua kuzungumza, ndio hapo ninapoingiza mada za mkeo. Haya wewe hujafedheheka?
Sasa mada za mke wangu mimi kijiweni yani zinahusika nini?
Ehe, ndio maana nakwambiaje kwenye kuzungumza kuna kumaliza maneno alafu kijiwe kinapoa. Utachangamsha vipi genge? Ndio ninaingiza story tamu. Sasa bwana, hivi mnajua kama mkeo Musa hajui kupika? Sasa pale kila mtu atatoa anachokijua yeye. Wewe umekosea.
Mimi sasa ni sawa, mimi nimekosea. Lakini sasa mimi nilichokuwa nafikiria kwa sababu mimi nataka nimwache. Umeona? Ndio maana nikaona kwanza
Yaani umwache mtu kwa sababu hajui kupika?
sasa unafikiri inakuwaje?
Vipi angekuwa malaya? Vipi angekuwa mchafu? Vipi angekuwa mshirikina? Ya swala la kupika tu ambalo hilo mnaweza mkakaa mkaelekezana. Sasa kipindi unapika si ndio unaanza kufungua darasa hapo?
Sasa tatizo.
Wewe uone kwanza unapata thawabu kwa Mungu. Alafu unatengeneza kumbukumbu nzuri kwenye maisha yake, hata ikitokea mkapishana kama binadamu hata kusahau. Inawezekana aliishi na wanaume wengi, lakini mwanaume wewe umemfundisha mpaka kupika, wewe uogope? Hiyo kumbukumbu yake inakuwaje? Alafu wewe una muda, afadhali ingekuwa umeajiriwa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hapana, wewe unajua jinsi tunavyofanya kazi, yaani ufanyaji wa kazi wetu wewe unaujua. Sasa kwa nini unataka umwache? Sema wewe labda kama umemchoka binafsi, kuna mwanamke mwingine umempata sawa, ila lazima ukae uelewe, hakuna binadamu ambaye hana mapungufu. Watu wana mapungufu, tena hilo la kwake dogo. Haya, unampata mtu anapenda uchawi, inakuwaje? Kulala si kulala, ho nimeoteshwa sijui nini nini, twende nyumbani. Hey. Lakini umepata mtu mstaarabu, dada wa watu mkimya, haipendi mitandao. Yaani kosa, yaani wewe umenikera. Mama mboga, naomba. Sio siri, umekosea sana. Mimi nakwambia ukweli, umekosea.
Kwa hiyo hapa nifanyeje ndugu yangu?
Eh?
Kwa hapa nifanyeje?
Yaani hapa mimi ninachokwambia kitu kimoja, wewe unachotakiwa kukifanya. Sawa sawa. Wewe unachotakiwa kukifanya. Kwanza ni heri ukaenda kwa watu wazima ukazungumza nao. Sijui unanielewa? Na ukiachana tu na watu wazima, nenda kwa upande wa familia yake, kama kuna mama ongea naye, ama ongea na mshenga, hiyo taarifa yeye anajua atakusaidiaje. Alafu mbona sasa hivi vitu vipo wazi anko? Kwani usifundishe hata kuangalia YouTube tutorial zile? Mbona watu wanafundisha mapishi na wanajua bwana?
Kuja blaza.
Nigema nini hapa?
Nini?
Nigema tembele mafungu matatu.
Matembele.
Si 300 300? Nigema mafungu matatu. Subiri kidogo hapo.
I don't know.
Asante. Dakika moja kaka.
Haya.
Eti ndugu yangu, wewe kwa mfano unakuwa na mke wako sawa? Hajui kupika. Na kila siku mara kaika chumvi, mara kwenye mawe, kwenye mchele kuna mawe, mara akipika mchele mzuri unakuta unapumba. Eti mwanamke kweli wa kuendelea kuishi naye kweli?
Sasa hapo unaangalia hapo jinsi ya kumchekecha.
Mimi hapa ni kitu ambacho nilichofikia ni kwamba yule baba atakuja kunifedhesha kwa sababu mimi ndo nakuwaga napika pale. Chakula ukiona kitamu nimepika mimi. Sasa kuna siku naweza nikatoka, kaja mama mkwe pale.
Hata hivyo yule hajaja kupika pale. Yule hajaja kupika pale. Kwa hiyo mambo mengine yote kama unafanya wewe sawa. Yule hajaja kupika pale.
Kwa hiyo sio sahihi mimi kumwacha yule.
Sasa unamwachaje? Kwani kuna vitu vingine apiki?
Wewe mwanangu umeamua kumsimulia na huyu muuza mboga.
Yaani huyu nimemuelekeza kwa
Shika lako. Asante sana, asante sana.
Sasa.
Wewe unaamua kujifezesha, wewe unaenda kumwambia kila mtu sasa. Yaani ina maana kila mtu unaenda kumwambia changamoto yako.
Yaani huyu jamaa mimi nilimuelekeza tu kwa sababu
Unamuelekeza nini? Unamuelekeza nini? Akati mtu jambo lishaisha. Aya, huyu anapita anauza mboga. Sijui unanielewa. Aya, anaenda kwa mteja mwingine anaikuta mada kama hiyo, hajakwambia kuna mtu anakutana naye ana ndevu, mkewe hajui kupika. Hajakuongelea vibaya. Hajakuongelea vibaya.
unajua binadamu ushauri. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine ana kitu kipya.
Wewe kuna kitu unakitafuta. Kama umeamua kujizalilisha, usipitie kupitia mimi. Yaani uzalishaji wako sio ipitie kwangu mimi, tafuta sehemu nyingine. Ndio maana nikakwambia wewe umekosea. Haya, umesema umeniambia nini? Haya, muuza mboga unamjua? Kama mlopokaji.
Sasa huyo hata akilopoka hawezi kulopoka kwa hawezi kumtaja kwa sababu ni Mungu.
Yaani hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama mtu azungumzie story ambayo hana uhakika nayo. Inaenda vizuri sana kuliko yenye uhakika. Yaani kitu kibaya mtu akienda kukizungumza akiwa hana uhakika nacho. Ala, imagination yenyewe tu mpaka inakuja picha yako. Ila wewe Musa na utu uzima wote huo, kweli unataka umwache mtu kwa sababu hajui kupika? Kweli? Kweli kabisa. Uona madhaifu mangapi? Yule mwanamke uko naye muda gani?
Mimi madhaifu yangu pombe tu.
Wewe yule mwaka wangapi uko naye yule dada?
Wa pili.
Kwa siku zote ulikuwa hujui kama hajui kupika? Na mbona ulivumilia? Haya na sasa haya wewe unaenda kumwacha yule kwa sababu unasema hajui kupika. Haya akienda kusema kwa watu, huna shughuli yoyote na ndio maana mpaka leo hamna mtoto. Umelifikiria hilo?
Kwa hiyo nisimwache wewe.
Wewe angalia unachotaka kukifanya.
Oa je? Oa vipi?
Eh,
Mbona yai mwanangu ushaua kila kitu au?
kuwa
Yaani umekimbiza chapu mwanangu nashangaa dakika 0 tu nakuona huku. Vipi? Ushaikimbiza chapu?
hapa bwana, nilikuwa natafuta sehemu hivi niende nikapumzike ndugu yangu.
Eh. Ah, kula muhimu kwa sababu unajua kufanya kazi lazima ule. Unafanya kazi unapata njaa, ukipata njaa unakanyaga unakanyaga unaingia tena mzigoni maji mengi. Sema umemaliza chapu ndugu yangu.
Kumaliza nini?
Sile issue nilokupa chapu au ile shimo hujalichukua chukua lile umelifikia fikia au umelifukua fukua fresh?
Pale mwanangu
Eh.
pale mi nilifika fresh pale kwenye issue nini, nikakutana na ule mzee, umeona bwana.
Ehe. Sasa kama umekutana na ule mzee imekuwa jambo zuri. Eh, yaani kama umekutana naye hajakuongelesha chochote.
Mimi kanipa tu maelekezo jinsi kazi inavyotakiwa ifanywe bwana, ni sehemu hii.
Ah,
Nikapaangalia kazi yenyewe sio kama kubwa sana, yaani naimudu yaani
kwa umeiua chapu.
ndo nasemaje, ile kazi mimi nilikuwa naimudu kwa sababu nimeangalia pale ni kupiga tu pampu kama mbili tatu hivi pap, umeona bwana, afu nikichimbua hivi nikichimbua hivi nikichimbua hivi, baadaye nakuja
Eh.
Kama mna mazungumzo mnaangalia sehemu gani za kuzungumza, sio mnakaa barabarani watu wapite wapi?
Sasa sikia wewe cha kufanya. Ah, samani.
Yaani mnakaa barabarani alafu watu wapite wapi sasa?
Samani.
Kwa sababu kama mnazuia njia basi ekeni geti kwa mantikio kwamba watu hapa wasipite, ekeni geti.
Ah, tusamee blaza.
Sasa kumbe mnataka watu wapite wapi? Mkiamua kufanya mazungumzo, tafuteni sehemu mkae mzungumze. Mnashindwa kukaa baa mkazungumza.
si njia hii huku mzee.
Alafu ni tusibishane, tusibishane.
Amna, omba samani.
Wewe unakaa aya, sawa.
Tusamee.
Unakaa hapa barabarani unaongea kama nani? Una mamlaka gani? Tunafahamiana mimi na wewe? Mimi na wewe tunafahamiana?
Sawa, lakini njia sawa, njia si huku jamaa.
Ndio nakuuliza wewe, mimi na wewe, wewe una kibali cha kusimama hapa?
Yaani sisi tumekosea.
Wewe una kibali cha kusimama hapa?
Sina, lakini
Ngoja kwanza usiongee kwa sauti ndogo kama nakuonea.
Ah, tusamee.
Usiongee kwa sauti ndogo kama nakuonea.
Huyu.
Wewe una kibali cha kusimama hapa? Aya, unasimama hapa unafanya shughuli gani?
mimi sinaongea na huyu.
Sehemu hii ya kuongea, sehemu ambayo kuna milango ya watu, makazi ya watu, madirisha ya watu, mnaongea nini? Mnataka mvunje nyumba za watu?
Ah, hapana kuna hapana hapana.
Nyie wezi. Aya, mnaongelea nini hapa? Hapa ni Makutano Junction.
Ah, tusamee.
Basi si tunakaa.
Alafu mnapoongea unaposema haya basi, na maana unanifokea niondoke kwamba nakuboa, si ndio?
Tusamee.
Huyu dogo anataka kulala ndani.
Amna, msamee, msamee.
Hatujajuana. Huyu dogo anataka kulala ndani. Wewe unaitwa nani? Nimekuuliza wewe unaitwa nani?
Huyu mboga sasa mboga.
Wewe unaitwa nani?
Je,
Unaishi wapi?
huku huku chini huku Cape Town.
Huku huku wapi? Taja majina yako matatu.
Ah, unasikia blaza?
Wewe utalala ndani. Ngoja niangalie simu yangu.
Ah,
Sasa kwa kosa gani jamani?
Huyu analala ndani. Huyu analala ndani kwa sababu haiwezekani akae njiani, alafu anakuwa kibri, ajui mimi nani.
Sasa kwa kosa gani jamani?
ah, wewe je, tulia basi, mombe msamaha.
Taja majina yako matatu, unaitwa nani?
Sisi tumekaa njiani tumekosea. Sasa unashinda kwa baraza rafiki yangu.
Wewe unaitwa nani?
Kosa kukaa njiani jamani.
Wewe unaitwa nani?
J, mimi naitwa J.
Taja majina yako matatu, unaitwa nani?
Josefu, jina langu la kuzaliwa.
Taja majina matatu, unaitwa nani?
Josefu.
Unasikia? Unasikia?
Subiri kwanza, subiri.
Unasikia?
Ehe, Josefu nani?
Yaani
Ah,
Usishike sasa, unataka upole simu.
hapana.
Ehe, Josefu nani?
sasa blaza, ngoja kwanza. Kupita tu hapa kweli na kuwakosa mtu nayo
Hauna majina matatu. Ehe, Josefu.
mtu unashtakiwa kweli kwa kupita
Oh, Jose,
Hauna majina matatu.
eh.
nini sasa?
Ah, Joseph Salongo.
Josefu nani? Bado moja.
Ah, kweli jamani, mtu
Unanisonya?
Nisikilize basi.
Unanisonya mimi?
sio kama nime
Sasa hiyo unamfanyia nani hivyo?
Naomba
yaani ujue vipi, sio kama nakusonya, ila nataka nijue kabisa.
Unanisonya? Ila wewe unakaa ndani.
blaza, naomba utusamehe.
Wewe mbona unanifuata hivyo kimbele?
Unasikia huyu jamaa?
Unataka unikabe? Kwa nini unanifuata hivyo?
Hapana, yani sisi tume
Kaa, rudi nyuma pale. Rudi pale. Haraka, rudi pale.
lakini umesikia, uwe na mazungumzo mazuri.
Kaa ndani.
Sisi tumekaa chini.
Ah, sawa, lakini mtu angalia na nini
Huwezi jua huyu mzee. Blaza, wewe mwanangu utakuja kujiponza siku, mimi nakwambia utakuja kujiponza siku. Alafu muona kipanki chake alichonyoa yule anaonekana mzee kabisa yule. Alafu unapinga, sikiliza sasa.
huku, mimi siendi tena eh.
Kama subiri kwanza, mimi mwenyewe siendi huko, huko siendi.
Basi tuondoke, tuondoke.
Ushaniponza. Ah, subiri sio tuondoke. Mimi naenda safari yangu na naenda safari yako.
Mimi kwa
Wewe niungie hapo hata 5,000 ndugu yangu.
5,000 nini?
Eh?
5,000 nini?
Wewe si umeipiga ile nani mishe chapo?
Mimi sijafanya chochote, kwani Kevo nielewi? Mimi sijafanya chochote bado.
Yaani hujachimba.
Eh, mimi sijachimba pale. Hapo hapa sio pa kukaa bwana.
Ah,
Mimi nilikuwa naenda sehemu nikae nipumzike.
kwa hiyo umemwachia nani sasa?
Hapa eh?
Umemwachia nani pale anaichimba?
Ah, mi pale niliondoka kwa sababu gani? Ujue Kevo, ujue ukishakuwa mwanaume kuna vitu lazima ujitunze. Kuna kitu kinaitwa brand. Umeona bwana, mi leo nimelinda brand yangu safi. Wewe ile sehemu ulionipeleka pale, unajua pale mimi na pale napajua.
Eh,
Umeona bwana, nishafikaga mara chache.
eh,
Ehe. Sasa kuna mtoto mmoja hivi anapitaga pitaga mitaani hivi, mtaani kwetu hivi pap, mimi namuonaga tu mara moja moja kipita chap, kipita chap.
eh, eh.
Eti hapa kuna kempo hapa.
Eh?
Eh?
Hapa chini kuna kempo eh?
Kempo.
Kempu.
Eh, kuna masela hapa eh?
Ndio.
Hapa hakuna vijana wote hapa kwenye bodaboda mnawajua?
Kwani wewe askari wenzio wako wapi? Eh?
Ndio nauliza hapa kuna kempo.
Ah, hapa hamnaga kempo. Pale kuna kuwaga na bodaboda tu ambao wanafanya kazi.
Bodaboda wale.
Kwani vipi blaza?
Ah, safi, safi.
Kwema?
Ah, safi.
Blaza? Wanigee basi hiyo hela mimi nisepe mwanangu.
Hmm?
Mambo yenyewe ndo haya. Wanigee basi, nigee hiyo hela basi kama vipi mimi nisepe.
Hela ipi Kevo?
Kwani wewe si nimekupa mchongo nikakwambia baadaye tukionana ukimaliza nigee hata 5,000 mwanangu.
Sikiliza bwana, hapa sio sehemu sahihi ya kukaa.
Eh.
Mimi ule mchongo sijaufanya kwa sababu gani? Mitaa ile alipita demu, afu ule demu mimi namkubali.
Afu ifala kumbe rafiki yangu ifala rafiki yangu eh.
Umeona? Sasa angeniona mimi
Yaani mimi nakupa mchongo rafiki yangu unamuogopa demu. Sasa utafanikiwa kwenye maisha yako wewe.
yaani pale asinge angeniona mimi nachimba shimo.
Sasa umesikia wewe si ulikuwa unaenda hivi.
Eh, eh,
Utarudi kama wale pale faza. Mimi nikajua labda ile poti kumbe washamtargetisha na utarudi kama wale faza.
eh. Hmm? Hmm? Acha rudi huku. Hii inarudi huku huku.